Baada ya naibu waziri ofisi ya waziri mkuu anayeshughulika na kazi, vijana na ajira, Mheshimiwa Patrobas Katambi kutembelea ofisi ya kampuni ya utalii ya Leopard kufuatia maslahi ya wafanyakazi ambao waliwahi kulalamika kwa serikali juu ya malipo yao kuwa madogo. Kampuni hiyo kupitia mkurugenzi wao Zuher Fazar amemueleza Waziri Katambi wafanyakazi hao wamekuwa wakifanya udanganyifu kwa watalii kwa kuwapeleka sehemu isiyostahili pindi watalii wanapokuja nchini na kusababisha wizi ambapo ni kinyume na sheria.
Hawa madereva badala ya kwenda kulipa kuwapeleka Olduvai wageni, wanawapeleka kwenye makorongo huko. Makorongo hayo. Tofauti na Olduvai. Wanapeleka kwenye makorongo huko, hiyo pesa wanaiweka mfukoni, wakirudi hapa wana print marisiti za ajabu, mara zingine za immigration, mara sijui za wapi. Tunayo kila kitu. Sasa unajua kuna kona wageni wana repeat kuja Tanzania. Sasa labda walienda na dereva muungwana wakaona Olduvai yenyewe. Walivyorudi mara ya pili wakakuta hiyo Olduvai sio Olduvai, ni kwenye makorongo tu wamepelekwa. Sasa tukaona complaint ya kwanza, tukawa tunaichunguza. Sasa sisi kuchunguza ni rahisi sana, ni rahisi mno, kwamba gari zetu zote zina U-track. Sasa bahati mbaya huyu kijana ambaye alikuwa ameajiriwa alikuwa anaangalia tu gari linapoondoka asubuhi na jioni linapopaki. Huku katikati haangalii, hafuatilii huku katikati kwamba gari limepita wapi, limeenda wapi. Yeye anaangalia tu opening and closing, kwamba saa 2 limeanza, saa 12 limepaki. Kwa hiyo wageni wameshaingia hotelini, kila kitu kiko sawa. Basi tulivyopata complaint kama tatu hivi mfululizo, tukaanza kwenda kwenye system. Kuangalia kwenye system kweli tukaona hawapiti Olduvai. Tukaamua kupitia faili lote la madereva wote sasa. Madereva wote. Tukakuta 80% of the drivers, percentage 80 wanaiba. Wakati kwa tulivyosimamisha hawa 70, tuliwalipa kila kitu, tuliwalipa NSSF zao, tuliwalipa kila kitu. Wakati huo alikuwepo mheshimiwa, kama sikosea, alikuwepo mheshimiwa Mavunde, mimi nilikuwa sipo ofisini. Yeye ndio alikuja akatuma tume, akakuta kweli tumewalipa kila kitu. Alituma tume la uchunguzi likachunguza kila kitu. Kati ya wale 70, wale 70 ama sijui wangapi walisimamishwa, 7 hawakuonekana kabisa ofisini. 7 waka abscond kabisa. Wale 70 wakaandika statement kila kitu, polisi kila kitu. Sasa tuwe kama binadamu kwamba wote walikuwa na wake na watoto. Mimi nikamwambia nyinyi acheni kazi tu. Sitaki mambo ya makesi ya kwenda mahakamani, kwa sababu hii itawafunga. Ilikuwa ni very straightforward.
Kama watu wamefika udanganyifu zaidi ya 90 na wameiba kwa muda mrefu pengine bila hata kujua mpaka yale ilivyokuja kugundulika, na sijui mlijuaje hapo.
Kwa hesabu hapa, chukua hesabu wanavyoiba. Kwenye ukiona huyu hapa ameiba mara ngapi kwa mwezi, unaviona
Kwa hiyo huu ni idadi ya wizi.
ukiona hizi namba,
List of drivers visited Olduvai Gorge August hiyo na hiyo.
alafu ukiona
Total safari 4. Not ameiba 4.
ameiba zote nne.
I see. Huyu ana safari 4 ameiba 4 zote. Huyu ana safari 4 ameiba 3. Sasa hii inavuruga hata hali ya nchi pia katika, kwa sababu mtalii anapotoka huko anaijua Olduvai Gorge hata kama haijui, akifika akapelekwa kwenye mabonde kuinama huko ambayo hayafanani na Olduvai Gorge, next time hawezi kusema wala akawa attracted kurudi tena au kuisemea vizuri nchi yetu kule ng'ambo kwamba nilienda Tanzania, kuna sehemu nilienda ni it's a better destination, hawezi kusema. Sasa kama huyu ameiba mara 4, huyu mara 4, huyu mara 3, mara 3, mara 3, mara 3, mara 2. Sasa ni idadi kubwa ukiangalia kama idadi ya watalii waliowapeleka hii.
Hapo ni mwezi mmoja tumeangalia. Ukiangalia kwa mwaka, ukiangalia kwa mwaka
Na ni kwa mwezi mmoja. Sasa niambie hao watalii wanapokuja wanapeleka taarifa gani kule nje? Yaani sawa na wale ambao walifanya uhuni wa kuambia watu wanataka kuwapeleka Zanzibar, wakawavusha daraja la Kigamboni pale na Pantoni, wakawafikisha Kigamboni, wakaambia hapa ndo Zanzibar. Alafu wakarudi. Huyu mtu anakuonaje kweli kama mtalii? Yaani umemdanganya kwamba Kigamboni pale ndio Zanzibar, umemvusha kabisa na amelipia tiketi huku kwa bwana Bakhresa kule. Zinaonyesha kabisa zinasoma Zanzibar. Alafu kwenye kuvuka anawapeleka kwenye pantoni ya Kigamboni pale ya 200, kumbe ameshalipia zile, wakavuka upande wa pili. Anaambia hii ndo Zanzibar. Wameenda Kibada huko wapi, wanazunguka, wanarudi.
Uaminifu wetu wa Tanzania ndio changamoto. Wakati mwingine tunatetea sana, tunataka ajira, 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 lakini tukipewa hizo kazi tunakuwa waaminifu kiasi gani? Sasa maana yake hapa kama madereva 90 wote wamefanya udanganyifu, maana yake tutafute madereva wa kigeni basi.